Eneo hili la mradi ni kubwa kweli kweli. Wanatueleza kwamba ni ekari 20,000 na kumefungwa paneli 850,000 mpaka kufikia hivi sasa, na zina uwezo wa kuzalisha umeme kiasi cha megawati 250. Lakini hiyo ni awamu ya kwanza tu kati ya awamu kadhaa ambazo zitajengwa hapa, na utakapokamilika baada ya miaka kama 10 hivi watakuwa wanazalisha megawati 2,700. Ujenzi wa mradi huu bado unaendelea, lakini tayari umeme wa awali umeanza kuingia kwenye grid ya jimbo la California. Na jinsi teknolojia inavyokuwa, kuna shauku ya kuona umeme jua ukizalishwa kwa ufanisi zaidi.
Kwa jicho la kiteknolojia, tunaona kuwa mfumo wa umeme jua unazidi kuwa na ufanisi mzuri. Tunaweza kupata umeme zaidi katika nafasi ndogo. Kwa mfano, hizi panel zina uwezo wa kuzalisha watts 385 kila moja. Mradi wetu ujao kutakuwa na watts 540 na mradi mwingine baada ya hapo zitakuwa ni watts 650. Kwa hiyo kuna faida zaidi, lakini tupo katika hatua za awali, na kadri uwekezaji utakavyoongezeka tutazidi kuona mabadiliko makubwa.
The most dominant technology in the market right now is lithium ion.
This is just the dashboard. This is where you go to just see. It's
Kama ilivyo miradi mipya ya aina hii, teknolojia ya kisasa ni sehemu muhimu kuhakikisha ufanisi unakuwa wa hali ya juu. Kutoka katika chumba hiki, wahandisi wanaweza kufuatilia kila paneli inazalisha umeme kiasi gani na kama imezima au inafanya kazi. Tofauti na baadhi ya nchi duniani, hapa kampuni binafsi zimewekeza kwa ubia, zikisimamia hatua zote kuanzia uzalishaji mpaka usambazaji wa umeme kwa wateja. Mradi huu unajengwa katika eneo ambalo miaka ya nyuma yalikuwa ni mashamba makubwa, lakini kutokana na ardhi kuharibiwa na kemikali, udongo wake si salama tena kuzalisha chakula, na sasa wamepata matumizi mapya yenye manufaa kwa mazingira.
The environmental community loves this project. They call it smart.
Jamii ya wanamazingira wanaokubali mradi huu wanaupa sifa nzuri kuwa unafaa kwa matumizi mengine kando na kilimo. Wanakubaliana na ukweli kwamba ardhi hii haifai tena kuzalisha chakula. Wangependa kuona miradi mikubwa ya nishati rejeleshi ikijengwa sehemu kama hii badala ya maeneo ya jangwani au kwingineko. Ardhi ni nzuri na mazingira yanatakiwa kutunzwa.
Other prime agricultural lands where it's important to actually continue growing.
Takwimu zinaonyesha kuwa Marekani inazalisha takriban megawati 121,000 kutokana na umeme jua. Hiyo ni mara 67 ya umeme wote unaozalishwa Tanzania kwa sasa. Na kasi ya ujenzi wa miradi ya aina hii inazidi kuongezeka kila mwaka ili Marekani ifikie malengo ya kupunguza matumizi ya umeme unaotokana na vyanzo vinavyochafua mazingira. Nikiripoti kutoka California nchini Marekani, mimi ni Hassan Mhelela, AzamNews.
AzamTV, burudani kwa wote.